Tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi yetu na dua, Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule unakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadreza ambaye aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota. Ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme. Na kikawaida katika taifa lolote duniani, Mungu anapotaka kufanya jambo kubwa na zito, huwa halishushi kwa manabii, halishushi kwa nani, ndoto huwa anamwangushia mfalme. Na hiyo tunaona Nebukadreza alipota ndoto ile alishindwa, mkaangalie kwenye misaafu, lakini Daniel na wenzake wakaimaliza. Farao mfalme wa kwanza ambaye alikuwa katika nchi ya Misri, nchi ya kwanza ambayo ilikuwa na wasomi, nchi ya kwanza ilikuwa na chuo kikuu kikubwa cha mainjinia, ambapo hata Musa naye alisomea engineering katika nchi ya Misri. Lakini Farao aliota ndoto ilimvuruga akili. Aliwaita wanajimu, akawaita watu aina mbalimbali ili waweze kupata tafsiri. Lakini mtoto Yusufu akiwa na umri wa miaka kati ya 12 na 15 alionyeshwa nini kinachokwenda kutokea, na akamweleza mfalme Farao mambo yote, na kisha akamwambia kusema ya kwamba mfalme Farao, au ng'ombe saba ulioota waliokonda, maana yake ni miaka 7 ya shida, na au walionona ni miaka 7 ya raha. Sasa kipindi hiki tafuta wenye hekima watakaokaa juu ya mambo hayo ili kuhifadhi na kuweka akiba kwa ile miaka 7. Farao akasema tumtafute nani mwingine zaidi yako wewe, na taifa likapona. Mheshimiwa Rais, nayazungumza haya, unahitaji msaada wa Mungu katika kazi unayoifanya, na ni maombi na dua Mungu akakupe neema. Katika haya maisha tunayoishi kuna michanganyo. Kwenye watu 10 lazima wawili watakuwa tofauti, kwenye watu 20 lazima 4 watakuwa tofauti. Na hiyo sio inawatokea wanadamu wa leo na watawala, hiyo ilimtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alichagua wanafunzi 12, lakini ndani yake alikuweko Yuda. Wanafunzi walikuwa 12, lakini Yuda alifanya nini? Alikuwepo. Sasa hii inanieleza ya kwamba kati ya watu 12 Yuda ni mmoja, katika watu 24 Yuda ni wawili, katika watu 480 Yuda ni 48. Ni kanisa ndani ya kanisa. Kwa nini inapotokea migongano ya aina yote ile ni ya kawaida, lakini tuombe subra na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Ila tu nilikuwa na ombi moja, Mheshimiwa Rais, yanapotokea mambo mazito na magumu yasiyoelewa, hasa kwenye upande wa dini hizi za Kikristo, ukitushirikisha tunaweza tukapenya sehemu. Ni maombi yangu na dua Mungu akalibariki taifa letu la Tanzania. Ni maombi yangu na dua Mungu akawabariki wakulima wote na wafanya biashara kuweza kulipa kodi. Ni maombi yangu na dua Mungu akaibariki bunge letu la Jamhuri ya Muungano ambalo linakwenda kumaliza muda wake. Na ni maombi yangu na dua Mungu akabariki mahakama. Haleluya. Na ni maombi yangu na dua amani ambayo tuliyoipata kuanzia uhuru ikadumu hata kuja kwa Kristo. Baada ya kusema maneno haya, nataka tusimame tutoe tamko haya kwa ajili ya madhabahu hii ambayo leo hii tumepata neema. Neema.
Tumepata neema ya viongozi wetu wakuu kufika. Unapomtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano, itifaki imekamilika. Katika hali ya utulivu,